Tecno wamewekeza hapa about 50,000 US dollar. Hiki mnachokiona hapa, hii pitch kama ile mnayoona ya KMC, the whole project imegharimu dola 50,000 ambazo kwa hela ya Tanzania ni kama shilingi milioni 125. Sio hela ndogo kuwekezwa mahala hapa. Ndugu zangu, hiki ambacho kimefanyika hapa kimeongeza thamani ya Minazini. Thamani ya eneo hili imepanda. Hata wenye nyumba hapa inawezekana sasa wakafikiria kuzibadilisha nyumba zao ili ziendane na pitch iliyoko hapa mbele. Uongo huo? Ukiongeza thamani, hata yule ambaye nyumba yake amepangisha na kodi itafanya nini? Kwa sababu kuna anwani nzuri. Mtu yote ukimwambia bwana njoo karibu na uwanja fulani, anakuja. Mchezo hapa inaweza ikafanyika mchana na usiku, day and night, na taa zipo za sola. Huu ndio mradi wa kwanza ambao wameufanya kupitia CSR. CSR ni Corporate Social Responsibility, yaani kampuni inarudisha kwa wateja kile ambacho wao wamekipata. Sasa mimi nina hakika inawezekana nusu ya Watanzania ama zaidi ya nusu ya Watanzania, the half or more than half of Tanzanians use Tecno mobile phones. Na wametutengenezea simu ambayo inakaa na betri hata wiki nzima kule vijijini. Sasa Watanzania kama watumiaji wakubwa wa Tecno, Tecno nao wameona wa pay back for what Tanzanians have been supporting this company. Kwa hiyo na wenyewe wameona wa pay back, na kwa mara ya kwanza wanakuja kuwekeza katika swala la nini? La michezo. Na ninyi mnafahamu mchezo wa mpira ndio mchezo ambao unapendwa sasa hivi Tanzania na wanawake pamoja na wanaume. Piga makofi kwa Tecno. Niombe kata ya Makumbusho muupokee mradi huu, na mimi kama meya na kwa kushirikiana na idara yetu ya utamaduni na michezo tutawapa support ya kutengeneza management kwa kushirikiana na Tecno ili uwanja huu uwe sustainable. Tusiuanzishe leo alafu kesho ukawa na changamoto. Lakini vile vile niwaombe Tecno,